أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kigezo chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu. Madhumuni yetu kutaka radhi za Mola wetu kwa kupitia utekelezaji wa moja ya mambo aliyoyawajibisha kwetu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu aidan: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi'i ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Hivyo tukiendelea na darsa zetu katika kitabu cha Bulughul Maram, bado tuko katika kitabu Aljinayati, na leo tutakuwa katika hukumu inayohusiana na masala ya sail. Na katika anwani zetu kumeandikwa babu qitali ljani wa qatli lmurtaddi. Tutasoma mambo mawili katika mlango mmoja. Suala la kwanza, iko haki ya kumuua aljani, mtu aliyekuja kuvamia katika familia kufanya jinai. Tukienda katika milango ya fiqhi, kuna babu mzima katika kitabu cha Ghayatul Ikhtisari unaitwa babu sail, mlango unaoelezea hukumu ya mvamizi aliyevamia ima katika nyumba ya mtu kwa kutaka kuiba, au amevamia katika nyumba ya mtu anataka kunyang'anya mke wa mtu, au amevamia katika nyumba ya mtu anataka kumchukua mtoto wa mtu akafanye naye machafu. Huyo anaitwa sail. Na kwa hivyo huyu sail katika Uislamu ziko hukumu ambazo amewekewa kuthibitisha yale maneno ya Mola wetu, ma farratna fil kitabi min shay'in, kwa maana ya kila jambo linalomzunguka mwanadamu hata kabla halijatokea, na inawezekana hata mwanadamu mwenyewe hajalijua, Mola Subhana aliyemuumba, ambaye yeye anajua hilo litakuja kutokea, tayari Allah ameshaliwekea hukumu zake. Kwa hivyo leo tuko katika babu qitali ljani wa katili almurtadi. Utangulizi wa maelezo, Aljani, neno hili jani ni mufradi, yani ni kitu kimoja. Jamuuhu, jamu ya jani janatun, waljinayatu, na ile jinai lughatan, tukienda katika lugha ya Kiarabu inaposemwa jinai panakusudiwa nini? Ataaddi ala badanin au malin au irdhin. Hiyo ndiyo maana ya jinai. Jinai ni kufanya jeuri au dhulma, ala badanin, kuufanyia mwili wa mtu, au malin, au kufanya jinai katika mali ya mtu, au irdhin, au kufanya jinai katika heshima ya mtu. Kama tulivyosema, akaingia mtu nyumbani mwa mtu akajifanya mbabe, anataka amchukue mke wa mtu afanye naye machafu, au anataka kuchukua mtoto wa mtu afanye naye machafu. Huko ni kumvunjia heshima mwenye nyumba hiyo. Sasa mwenye nyumba hiyo amepewa haki ya kujitetea. Ikiwa huyu aliyokuja kama mwenye nyumba atasema jamani, mwizi, atakimbia, basi anaruhusiwa atumie silaha hiyo ya kusema mwizi. Lakini kama huyu aliyekuja kufanya jinai kaja na silaha kwa kumwambia mwizi hasogei, bali ndiyo kwanza anakufata wewe kwa sababu anapanga mkononi, na wewe unaruhusiwa kisheria kuchukua panga na kuanza kupambana naye. Kama lile panga ukilipiga katika ukuta yeye akakimbia, tumia utaratibu huo ili yule mwizi akimbie. Kama bado atakuwa anasogea na anatishia kukudhuru, na wewe unaruhusiwa kulitumia panga katika kumdhuru yeye. Na kama atakufa kwa panga utakalompiga, wewe hutokuwa na dhambi kwa kumpiga panga hilo, na wala hutokuwa na hukumu ya dia, na wala hutotakiwa kafara kwa sababu ya kumuua huyu sail. Ukienda katika milango ya fiqhi ndiyo unamfahamu vizuri huyu anayeitwa sail. Shekhe akaendelea kutwambia, fahadha yudfa'u bil ashali fal ashali, kutolewa kwake ndani ya nyumba huyu anatolewa kwa silaha iliyo nyepesi. Akijifanya mgumu kidogo inachukuliwa inayolingana na ugumu wake. Akijifanya mgumu sana, basi inachukuliwa silaha ngumu sana inayolingana na yeye. Ndiyo maelezo yakaja, fa in lam yandafi illa bilqatli, ikiwa hawezi kuondoka isipokuwa auawe, kutila, atauawa bila dhamanin wala ithmin, atauliwa bila ya kulipwa chochote na wala muuaji hatokuwa na kesi yoyote. Amal murtaddu, ama suala la huyu murtadi kilugha ni mtu gani au ina maana gani? Arrajiu ni mtu aliyorejea. Kilugha murtadi ni mtu aliyorejea, kurejea katika jambo lolote lile. Qala taala, wala tartaddu ala adbarikum, musirudi nyuma, musirudi nyuma. Lakini istilahan, istilahi neno kurtadi, alladhi yakfuru ba'da islamihi, ni yule mtu ambaye anarudi kwenye ukafiri au anafanya mambo ya kikafiri baada ya kuwa alislimu, huyo kisheria anaitwa ni murtadi. Hivyo basi Faman ashraka billahi ta'ala, mtu yoyote atakayefanya mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ima katika ibada na kadhalika, au jahada rububiyatahu, au akaukanusha uungu wa Mwenyezi Mungu, au uluhiyatahu. Hiyo rububia na uluhia ina maana moja, isipokuwa kitabu tunachotumia ni kitabu cha wale wanaomgaia Mwenyezi Mungu zile sifa tatu tofauti za rububia, uluhia na asmau wa sifati. Lakini hiyo Rabbu ndio huyo huyo ilahun. Kwa hivyo kukanusha sifa yoyote katika sifa za Mwenyezi Mungu, kukanusha uungu wake, au sifatan min sifatihi, au kukanusha sifa katika sifa zake, au ittakhadha lillahi sahibatan au walada, au mtu akajifanyia, au ittakhadha, au akajifanyia mtu lillahi, kumfanyia Mwenyezi Mungu sahibatan, akamfanyia mke au walada, au akamfanyia mtoto, au jahada ba'dha kutubihi au ba'dha rusulihi, au alikataa baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu au baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu, au sabba Allaha, au alimtukana Mwenyezi Mungu, au ahada min rusulihi, au akamkataa na kumtukana mmoja katika mitume ya Allah, au jahada taharima shay'in, au akakanusha uharamu wa kitu kilichokuwa kimeharamishwa, akasema sio haramu hicho, minal muharramati, katika vilivyoharamishwa, adh-dhahira almujma'i alaiha, vitu ambavyo pamekubalianwa baina ya wanawazuoni kuwa hicho ni haramu, kazina, kama vile zinaa, yeye akasema zinaa sio haramu, zinaa akasema sio haramu, au ulevi akasema ulevi sio haramu, labda gongo, lakini ulevi mwingine sio haramu. Mtu atakayesema hivyo, huyo mtu amertadi, sio Muislamu tena. Lakini vile vile kuna mambo hatuwezi kuyazungumza yote, lakini hata ukaekti yale mambo wanayofanya wasiokuwa Waislamu, ima katika kutaka kufanya kwao jambo wenyewe wakafanya kama ndiyo bismillahi, anaingia uwanjani akafanya vile. Muislamu akifanya vile amertadi. Muislamu akisema kama vile wanavyosema watu siku hizi wasiokuwa na haya, ushindwe kwa jina la Yesu, mtu akisema vile anakuwa amertadi. Yako mengi katika haya ambayo kwa sasa yanafanyiwa maskhara bila ya watu kufahamu. Muislamu akivaa msalaba, hata kama ye mwenyewe anahisi tu yuko katika ujana, kwa kuvaa tu msalaba tayari amertadi. Kwa hivyo hayo yako mengi. Ndiyo somo letu la leo limebeba anwani mbili. Kwanza, qitali ljani, kupambana na wale wavamizi ambao katika milango ya kifikihi wanaitwa masail, lakini wakati lilmurtadi, na kwamba mtu yoyote akitoka katika Uislamu hukumu yake ni lazima auawe. Hukumu yake murtadi ni kuuawa. Kama sisi tunakubaliana kwamba huwa tunaweka karantini au tunawaua wadudu fulani kwa sababu ya matatizo, wanaweza wakaambukiza hawa maradhi, basi na mtu akirtadi yeye mwenyewe kashakuwa maradhi, ili asiambukize wengine, auliwe yeye yule, ili Uislamu ubakie kuwa salama. Hadithi yetu ya kwanza katika mlango ulio usoni petu, ikiwa ni hadithi ya 1041, An Abdillah ibn Umar, hadithi kutoka kwa Abdallah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kutila, mtu yoyote atakayeuawa, duna malihi, anauawa akiipigania mali yake isichukuliwe na majambazi, akaingia kupambana na majambazi mpaka akafika kuuawa, fahuwa shahidun, mtu huyo ni shahidi mbele za Mwenyezi Mungu. Na shahidi anayepatikana katika njia hii tofauti na shahidi anayepatikana katika uwanja wa mapambano. Shahidi wa katika uwanja wa mapambano la yughassal, hakoshwi, wala yusalla alaihi, wala haswaliwi, anazikwa na madamu yake, anaelekezwa kibla, khalasi yamekwisha. Ama shahid, ama shahidi anayeuliwa na majambazi au anayekufa kwa maradhi ya tauni au aliyekufa kwa kubomokewa na nyumba au aliyezama katika bahari, hawa wote ni aina ya mashahidi, lakini ushahidi wao ni wa daraja na malipo mbele za Allah. Hapa duniani tutamkosha, hapa duniani tutamtia katika sanda, hapa duniani tutamswalia. Haya yote atafanyiwa, na hatuwezi kumswalia mtu yoyote aliyekuwa hakukoshwa. Mtu yoyote aliyekuwa hakukoshwa, hata kama kifo chake kimetokana na maji ya bahari, alizama. Kuzama kwake hakuzama kwa maana ndiyo alikuwa anakoshwa. Tutakapomuopoa ni lazima tumkoshe, ndiyo tumswalie. Asipokoshwa haswaliwi. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo, man kutila, yoyote atakayeuawa, duna malihi, anauawa akiipigania mali yake isiingie mikononi mwa madhalim, akiipigania haki yake isiingie mikononi mwa madhalim, fahuwa shahidun inda Allah, huyo ni shahidi mbele za Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud wanasaiyu wa Tirmidhiyu wa sahahahu, na anatuambia hadithi hii ni sahihi, eh? Hiyo hadithi sahihi. Hadithi yetu ya pili, wa an Imrana ibni Husaini radhiyallahu anhu qal, anasema qatala Ya'la, ilitokea ugomvi ukapelekea mapigano baina ya bwana mmoja anaitwa Ya'la ibn Umayya, rajulan, alipigana na mtu mmoja, fa'adha ahaduhuma sahibahu, katika ugomvi ulipopamba moto, mmoja kati ya wawili hawa alimng'ata mwenziwe meno. Fa'adha ahaduhuma sahibahu, mmoja wao akamng'ata mwenziwe meno. Sasa huyo aliyeng'atwa mkono wake, huyo aliyeng'atwa mkono wake meno, fantazaa yadahu, akautoa ule mdomo wake kwa nguvu, mimfamihi, kutoka katika kinywa cha yule mng'ataji. Alipofanya hivyo, fanazaa thaniyatahu, huyu aliyeutoa mkono wake akamng'oa meno yake ya mbele yule aliyeng'ata. Aliyeng'ata ndiyo meno yake ya mbele yakang'oka, kwa kuwa alibana sana, na huyu aliyeng'atwa akawa anahisi maumivu katika kutoa mkono wake kwa nguvu, akayang'oa meno yake ya mbele mawili.
Fakhtasama ila nabii, baada ya hapo wakapeleka kesi kwa Bwana Mtume. Mmoja analalamika kang'olewa meno yake, mwingine analalamika ameng'atwa mkono wake. Faqala, Mtume akashangaa akasema, ayaallu ahadukum akhahu, hivi kweli inafikia mmoja wenu kumng'ata meno ndugu yake? Ayaadhu ahadukum akhahu kama yaadhu lfahalu, kama dume linavong'ata meno kumng'ata mnyama mwenzake. Yani sisi wanadamu ifikie mtu anamng'ata mwenzake kama lile linavyomng'ata mwenziwe au linavyomng'ata mnyama mwenzake. Katika kesi kama hii, la diyata lahu, haina dia, ni kesi ambayo haina dia. Kwa nini kesi hii Waislamu haina dia? Kwa sababu gani? Mwanadamu hatakiwi kumng'ata mwenziwe wakawa kama wanyama. Maelezo ya hadithi ni kwamba takhasama Ya'la ibn Umayya maa ajirun lahu, maa ajirin lahu, huyu bwana aligombana na bosi wake, muajiri wake, sijui walikuwa wanagombea malipano kama ilikuwaje, lakini aligombana na muajiri wake. Faadha Ya'la yada ajirihi, Ya'la ndiyo akakasirika, akaung'ata huyo mkono wa huyo bosi wake. Bosi maumivu yalipomkamata, fantazaa almaghadhudhatu yadahu, yule aliyeng'atwa akautoa mkono wake mimfami Ya'la, kutoka katika mdomo wa Ya'la. Wanazaa ma'al yadi thaniyatahu, akang'oa pamoja na ule mkono meno yake ya mbele. Kesi ikazidi ukubwa. Fakhtasama ila nabii, wakenda kushtakiana kwa Bwana Mtume. Faabtala diyata athaniyataini, Mtume akabatilisha dia ya yale meno mawili ya mbele. Tunajua kila jino moja lina ngamia watano, eh? Lakini katika kesi kama hii Mtume akabatilisha. Walam yujib lahuma dhamanan, hakuwajibisha kwa yale meno mawili kulipwa. Wa adamu dhamani, na kule kukosekana kulipwa, fi hadhihi sura, katika sura hii, huwa madhhabul a'immati thalatha, huo ndio msimamo wa madhehebu matatu, Shafii, Hanbali, Hanafi wanasema halipwi. Amma al-Imamu Malik fayujibu dhaman, ama Imamu Malik yeye anasema itabidi alipe. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akasema zajiran wa nahiyan an mithli hadhihi alhal. Aliyasema maneno haya kwa maana ya kukataza, kukemea, isije ikatokea kesi kama hii. Ayaadhu ahadukum akhahu kama yaadhu lfahalu, kama dume linavyong'ata kuwang'ata wanyama wenzake. Falhadithu, kwa hivyo hadithi hii yadullu ala anna al-adha, kwamba mtu aliyemng'ata mwenziwe meno mu'tadin, ni mtu aliyepindukia mipaka, na vile vile anaitwa nani? Sailun, mvamizi, aliyemvamia nani? Alal maghdudhi, kumvamia yule aliyeng'atwa. Hakulipizwa huyu. Kwa sababu gani? Huyu aliyemng'ata mwenziwe meno hukumu yake ni kama mvamizi. Huyu aliyetoa mkono wake Ni kama kwamba alikuwa anijitetea na uvamizi wa huyu mng'ataji, na huo ndio mlango wetu. Mtu anapovamiwa akijitetea, huyo atakayevamia akijuruhiwa, huyu aliyevamia halipi chochote. Ndiyo somo letu. Tumeelewana hapo? Tayib. Ayaadhu ahadukum akhahu kama yaadhu lfahalu la diyata lahu. Hii kesi haina dia. Kwa sababu gani? Aliyeng'ata ni mvamizi, aliyeng'atwa alikuwa anajitetea. Kwa hivyo mvamizi yoyote akifikwa na lolote mahala alipokwenda kuvamia, hawezi kuwa na haki ya kulipwa chochote, ikiwa kakatwa mkono, ikiwa katumbuliwa jicho, ikiwa kauliwa kabisa, hakuna walii wake atakayekuwa na haki ya kuja kudai kisasi au fidia. Tunausoma Uislamu eh? Tunausoma Uislamu katika wakati ambapo Uislamu wenyewe uko katika msiba. Maana hukumu hizi tunaishia kuzisoma tukazibakisha katika ufahamu wetu na vitabu vyetu, lakini hatuwezi kuishi nazo katika maisha ya kawaida. Hadithi yetu ya tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, amesema baba yake Qasim. Lakabu hii ni ya Bwana Mtume Abul Qasim, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe hata ukizaa mtoto ukamwita Qasim, huruhusiwi kuitwa Abul Qasim. Abul Qasim hili ni jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na mtoto wake wa kiume aliye akaitwa Qasim. Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anasema lau anna mra'an, lau kama mtu. Abu Huraira anatusemea maneno aliyoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume, kwa maana qala Abul Qasim lau anna mra'an, lau kama mtu ni talaa alaika, alichungulia nyumbani mwako, iwe chumbani, iwe chooni, iwe ukumbini, kama mtu akajifanya mpiga bodi, bighairi idhnin, akafanya hivyo bila ya ruhusa ya mwenye nyumba, fahadhaftahu, wewe ukamrembea imajiwe au uspoki au ukamrembea chochote utakachorembea. Hapa imekuja fahadhaftahu bihasatin, ukamrembea kwa vijiwe. Fafaqaata ainahu, kwa kule kumrembea kile kijiwe au uspoki au msumari, ulivyourembea umeona ile bila shaka jicho la mtu, ukachukua kijiti kichukuti ukakirusha kikafika katika jicho la mtu. Fafaqaata ainahu lam yakun alaika junahun, wewe hutokuwa na kosa lolote, hutokuwa na kosa lolote. Muttafaqun alaihi. Wa fi lafdhin li Ahmada wanasaiyi wa sahahahu Ibnu Hibban fala diyata lahu, hana dia huyo aliyetobolewa jicho atakayoipata kutoka kwa mtoboaji, wala kisaswa, wala hatokuwa na haki ya kudai kisasi. Kwa nini? Yeye ni swail, amekwenda kuvamia nyumbani kwa watu kutaka kumvunjia heshima mwenye nyumba hiyo au wenye nyumba hiyo. Tumefahamiana? Hadithi ina mambo mengi kidogo ya kujifunza, ila tusichukue yote, Tuchukue labda mawili. Jambo la kwanza, taharimu nadhari ila buyuti nnasi, uharamu wa kuangalia katika majumba ya watu. Kama hujaruhusiwa hodi na kuambiwa pita, una haki ya kuangalia katika nyumba ya mtu. Taharimu nadhari ila buyuti nnasi, uharamu wa kuangalia katika majumba ya watu. Sawaun akana min makanin alin, sawasawa kuangalia kwenyewe, labda ulikuwa unajenga ghorofa nyumba ya jirani, hii nyumba ya chini ya jirani yake hapa, nyumba ya chini. Nyumba zetu za zamani, baina ya banda na nyumba kubwa hapa kati pako wazi, sio? Sasa wewe pale wanawake kwa kuwa wako ndani wamepunguza nguo zao, ikawa wewe kule umeganda, ushafahamu eh? Umeganda ugeuki kwa kuwaona watoto wa watu wako ndani. Sasa wakikugundua wakachukua panda wakakusukumia jiwe huko uliko likakutovoa, huna wa kumdai kwa sababu wewe umekuwa mtovu wa nidhamu. Hili jambo la kwanza eh? Kwa hivyo ukachungulia kupitia juu, awil munara, au kupitia minara hivi, awil baiti almusharraf, au nyumba iliyokuwa kidogo iko juu, wanahawihima. Kwa ufupi ni haramu mtu kuchungulia katika nyumba isiyokuwa yake eh? Kwa nini? Liannahu ittila'u ala aurati nnasi, kufanya hivyo ni kutaka kujua aibu za watu. Wanisau khasa, na kutaka kujua wake za watu na watoto wao. Wakashfu ahwalihim, na kutaka kujua hali zao. Wa hadha i'tida'un muharramun la yajuz, na kufanya hivi ni kuvuka mipaka, na kufanya hivi ni haram na haijuzu kufanya hivyo Muislamu. Katika surati Nur kule Subhana anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie katika majumba yasiyokuwa yenu, hata tastaanisu, kwanza mupige hodi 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 hodi. Ukipiga hodi usikae sawa sawa na mlango wenyewe, piga hodi ukae pembekezoni mwa mlango, alafu mukiitikiwa karibu, watusallimu ala ahaliha, muwatolee salamu wakazi wa hizo nyumba. Usianze lolote kusema kwa mtu yoyote unayekutana naye kabla hujamtolea salamu, kwa sababu Mtume anasema mtu yoyote yule badaakum bil kalami, atakayeanza kuzungumza na nyinyi kwa maneno ya kawaida, kabla salam, kabla hajatoa salamu, fala tujibuhu, musimjibu huyo. Kwa hivyo kama mmekaa barazani akapita mtu akasimama pale, jamani habari zenu eh? Jamani habari zenu, nielekezeni kwa fulani, endeleeni tu na shughuli zenu, wala hamtoonekana mmefanya jeuri, wala hamtoonekana mmefanya dhambi, bali munamuwaidhi. Awalu shay'in assalam, ndo alivyotuambia Mtume, man badaakum bil kalami, atakayeanza na nyinyi kuzungumza na maneno ya kawaida kabla salam. Siku hizi mambo fala tujibuhu, musimjibu huyo. Kwa hivyo ndiyo tunaambiwa hata tastaanisu, kwanza mpige hodi, alafu watusalimu ala ahaliha, muwatolee salamu wakazi wa nyumba hizo. Allah anasema dhalikum khairun lakum, Huku kupiga hodi huku na kutoa salamu kuna kheri kwenu, kwa sababu yale mazoea yaliyozoeleka katika maisha yetu tunayoishi nje ya utaratibu wa Kiislamu. Wenyewe hodi umu, ushafungua panzia, ushakuwa ukumbini. Mtu akiwa nyumbani mwake anaruhusiwa mahala popote kunywa chai. Unaweza ukawakuta watu wanakunywa chai, utasema samahani, utakaa uzidi kuangalia mechi, itakuwaje? Alafu ukitoka pale ukienda huko nje, wewe ndio utakaye kwenda kutangaza fulani hana maana sana bwana. Kwa nini? Nimemkuta na mkewe bwana ukumbini bwana, nyumbani mwake. Mtu akiwa nyumbani mwake anaruhusiwa mahala popote, hata juu ya dari, na mwanamke anawajibika kumfata mumewe hata akimwita juu ya dari. Asiseme basi huko juu ya dari ndo nilikoona sasa hivi ninahisi nitaenjoy, njoo huku huku. Mtume anasema mwanamke amfate mumewe hata kama juu ya lile tanuri la mikate pale juu, mke wangu hapa ndio ninahisi hasa nitajiona niko sawa. Basi mwanamke anawajibika ende pale. Kwa hivyo nyumbani mwa mtu, mtu asiingie tu bila ya kutaka idhini na kuambiwa aingie. Fa in lam tajidu fiha ahadan, katika majumba ya watu mukigonga hodi hodi, ikawa hamkupata kauli ya mtu yoyote kukwambieni karibu, fala tadkhuluha. Manake fa in lam tajidu fiha ahadan, sio maana yake hamna mtu hamkupata kauli ya mtu yoyote kukujibuni karibu. Ushafahamu? Inawezekana unawasikia watu wamo, lakini kumbe wakati wewe watu unawasikia ilikuwa uwanja wanatia chaki ili mpira usitoke. Ushafahamu? Watu washakuwa katika maandalizi mengine, hawapo kabisa. Wewe unawasikia wanazungumza, usiwatoe katika mudi. Umefahamu? Mambo yenyewe si unajua siku hizi kwa vidonge. Sasa hizo dakika 15 wewe ukianza kuja kuzungumza, umefahamu? Fala tadkhuluha musiingie. Subhanallah, anatuambia musiingie, musiingie mpaka mupewe idhini ya kuingia. Lakini kama hakumumpata mtu wa kukwambieni ingieni, basi ondokeni. Mungu anatuambia dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Tumefahamiana vizuri? Tayib, tukiendelea na hadithi yetu ya nne, anil Barra ibn Azib radhiyallahu anhu qala qada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoa maamuzi, anna hifdha alhawaiti, kuhifadhi mabustani ya mitaani mwe huwa tunalimalima mboga mboga, michicha hiyo na kadhalika. Sasa Mtume anatuambia kuhifadhi mabustani, kuyahifadhi mabustani binnahari, wakati wa mchana, ala ahaliha, wajibu huu uko kwa wenye mabustani. Kwa hivyo mchana bustani yako ya pembekezoni mwa nyumba ikiliwa na mbuzi, huna haki ya kwenda kumdai mwenye mbuzi, kwa sababu wakati huo jukumu la kuihifadhi bustani yako ni yako wewe mwenyewe. Tumefahamiana? Wa anna hifdha almashia, na kwamba suala la kuwahifadhi wanyama billaili, wakati wa usiku, ala ahaliha, linawajibika kwa wenye wanyama. Sasa mnyama akiharibu mazao ya watu wakati wa usiku, jukumu la kulipa litamuwajibikia mwenye wanyama.
Kwa sababu wakati wa usiku wanyama wanastahiki walale. Wasipolala wakenda wakaharibu shamba la watu. Ndiyo ile kesi iliyotokea wakati wa Daudi na Suleimani, Tumefahamiana. Wa anna ala ahli almashia, na kwamba ni wajibu kwa wanaofuga wanyama, ma asabati mashiyatuhum billaili, kulipa kile kilichoharibiwa na wanyama wao wakati wa usiku. Kwa hivyo wakati wa usiku wanyama watakuwa wavamizi, Na kama wavamizi watalipa walichokiharibu mabosi wao. Lakini wakati wa mchana wanadamu wanatakiwa wahifadhi bustani zao. Zikija zikaliwa na mbuzi au ng'ombe, mwenye mbuzi atakuwa hana kosa kwa mujibu wa utaratibu wa dini, Tunakwenda pamoja hapo. Hadithi yetu nyingine, an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu fi rajulin aslama thumma tahawwada. Kuna mtu mmoja aliingia katika Uislamu. Tunakwenda katika babu ridda, Aliingia katika Uislamu, baada ya muda akaingia katika Uyahudi. Anasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, la ajlis, baada ya kuyasikia maneno haya yanayomuhusu mtu huyu aliyetoka katika Uislamu, sitakaa hata yukutala, mpaka nihakikishe ameuawa. Yeye kama kiongozi wa Waislamu anasema kwa kuwa mtu amertadi, mimi sitakaa mpaka nihakikishe ameuawa, ameuliwa. Kwa nini Muadhi? Anasema qadaullahi wa rasuli, haya ndiyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na maamuzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo yanayopaswa yatekelezwe haraka kuliko jambo jingine lolote. Kwa hivyo mimi sitakaa kitako mpaka nihakikishe huyu mtu ameuawa. Murtadi huyo, Katika ukafiri mbaya sana ni ukafiri wa kurtadi. Mungu atuhifadhi na huo ukafiri wa kurtadi, Taib. Kwa hivyo anatuambia hivyo Muadh ibn Jabal. Hadith tafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Abi Daud, hadithi hii katika riwaya ya Abu Dauda anasema wakana qad istutiba qabla dhalika, huyu mtu mwenyewe alikuwa ameshatakiwa toba kabla ya kufika hii kesi kwa Muadhi, kwa sababu kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni kutokana na hadithi za Bwana Mtume. Je, huyu mtu aliyortadi kwanza atakiwe atubie au moja kwa moja auawe? Wengine wanasema atatakiwa atubie kwa muda wa siku 3, asipotubia huyo tunamkata kichwa. Wengine wanasema atatakiwa atubie muda ule, asiporudi atakatwa kichwa. Lakini haya tutakuwa na mamlaka ya utekelezaji wake pale itakapokuwa Al-Qur'anul Karim wa sunnatu Rasulillahi al-Amin ndiyo zinazotawala katika dola hiyo. Lakini haya tunayasoma tu, usimuone mtu kartadi ukakumbuka darsa la Masjidu Zainil Abidina limesema mtu akirtadi akatwe kichwa. Ndugu yangu, utakwenda kuozea jela, Ijapo kwa upande wa Allah utakuwa huna kosa, lakini wenye dunia yao wataona hapo umefanya kosa kubwa lisiloweza kuvumilika. Kwa hivyo maadamu wanaostahiki kuchukua hukumu wapo, kama hawachukui hilo sio jukumu lako. Tumefahamiana? Hilo litakuwa sio Jukumu lako, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja wenu ni mchunga, lakini kila mchunga ana mipaka yake ya uchungaji, eh? Usikiuke ukenda ukachunga katika mipaka isiyokuhusu. Tumefahamiana, eh? Kwa hivyo hutoulizwa wewe masala ya mamlaka, wewe utaulizwa nyumbani mwako, ndio katika mipaka ya uongozi wako. Sawa jamani, kila mtu anayo kesi ya kujibu mbele ya Allah subhana, lakini kesi ya kujibu nyumbani mwako ina unafuu na afadhali kuliko kesi ya kujibu nchi nzima ilikuwa inakusikiliza wewe. Ushafahamu? Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man baddala dinahu, Mtume anaagiza mtu yoyote atakayebadilisha dini yake akenda katika dini ambayo haitambuliwi na Mola wake, faktuluhu, huyo hukumu yake muweni tu, hukumu yake huyo auawe. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna a'ma, kuna bwana mmoja kipofu. Wanasema siku hizi ukisema hivyo utakuwa umemdhalilisha, eh? Useme mlemavu wa macho. Ukisema mtu mwandawazimu unaambiwa umemdhalilisha, eh? Useme mlemavu wa akili, yani akili zake ndio zilizolemaa, yeye mwenyewe hajalemaa, eh? Kiswahili bwana, lugha mbovu, sijui niseme, umefahamu, eh? Ukimwita mtu zeruzeru unaambiwa umemdhalilisha, lakini ukimwita albino, kwa sababu ni neno la kutoka duniani huko, ni ile ile zeruzeru, ushafahamu, eh? Lakini mwite albino, na albino mwenyewe akiitwa albino anajihisi mpana mnene, kwa sababu kaitwa kwa lugha isiyokuwa ya Unguja. Umeona, eh? Yani sisi bado tunashobokea tu ule ukoloni babu zetu walioupiga vita. Umefahamu? Anna a'ma, si mnasema kipofu bwana, eh? Wala hatumdhalilishi. Kwanza katika Uislamu ni haramu kumdhalilisha mtu mwingine, si ndio? Hatumdhalilishi. Anna a'ma, hakika ya kipofu mmoja, kanat lahu ummu waladin, alikuwa na mjakazi wake akamfanya mama mtoto. Tunajua mama mtoto, eh? Kwa maana kwamba bwana huyu alikuwa anamiliki huyu mtumwa. Inawezekana kwa upofu wake akakosa mtu wa kumuoa huyu mtumwa wake, akamfanya suria, hatimaye akamzalisha, akawa ummu waladi wake. Sawa, anakidhi mahitaji yake. Lakini ummu waladi huyu tashtumu nabiya sallallahu alayhi wasallam, akawa anamtukana bwana Mtume, watakau fihi, na anaingia mwanamke huyu kumvunjia heshima bwana Mtume. Fayanhaha, yule kipofu mwenyewe anamkataza yule ummu waladi wake, eh? Lakini fala tantahi, yule mwanamke hakataziki, manake kashartadi, eh? Kumtukana Mtume toba yake ni ngumu zaidi kulikoni hata kwenda kufanya dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Umefahamu?
Vipi mwalimu? Vipi? Sijafahamu.
Yani ile hadhi kumtukana bwana Mtume toba yake ni ngumu sana kuliko hata kwenda kukufuru kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaweza ukatubia na toba ikawa nyepesi. Pamoja na kwamba Mtume ni kiumbe, lakini Allah tabaraka wa taala kama inavyofahamika, lakini kumtukana Mtume makosa yake ni makubwa mno. Tunafahamiana? Sasa akawa anamtukana bwana Mtume, basi Falamma kana dhata lailatin, ulipokuwa usiku mmoja, huyu bwana ni Muislamu, anaumwa na anachokifanya yule suria wake, ummu waladi wake, lakini kwa kumkamata hivi akiwa macho hamuwezi, yeye kipofu. Umefahamu? Basi ilipofika usiku mmoja, akhadha almiwala, akachukua mtaimbo Akachukua mtaimbo au sururu. Alipomuona kalala, fajaalahu fi batniha, ile mtaimbo au sururu akaukandamiza katika tumbo lake, wataka alaiha, alafu mwenyewe pofu ikawa ndio kaugemea, anapapatika yule mwanamke, yeye hata hana habari, kwa sababu anajua akitoka pale atamuua yeye, sio? Itaka alaiha, akauegemea mtaimbo ule, fakatalaha, mpaka akahakikisha amemuua. Umefahamu? Fabalagha dhalika nabiya sallallahu alayhi wasallam, taarifa hizi zikamfika bwana Mtume. Faqala, Mtume akasema, alashhadu alashhadu, zindukeni shuhudieni, fa inna damaha hadarun, damu yake huyu haina fidia, haina kisasi. Kwa sababu gani? Ni murtadi. Mfahamu eh? Kwa kumtukana Mtume ametoka katika Uislamu eh? Na hapo itakuwa mlango wetu huo nadhani umemaliza. Tunakwenda katika kitabu Lhududi, kitabu kinachoelezea hukumu za hadi mbalimbali kama vile zinaa, ulevi, sarika, hukumu zake eh? Tunaanza katika babu hadi zina, mlango utakaoelezea hadi ya kosa la zinaa. An Abi Hurairata wa Zaid ibn Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rabi, mtu mmoja katika mabedui, ata Rasulallahi, alikuja kwa bwana Mtume, faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, anshuduka Allah, mimi ninakuomba kwa ajili ya Allah, nakuomba kwa ajili ya Allah. Huyu bwana ni bedui, lugha yake ilikuwa ina korogesheni korogesheni sana, kama zile korogesheni za watu wa shamba eh? Lugha zile za kishamba shamba, si unazijua? Hata ikiwa Kiswahili kinakuwa kimepinda pinda. Sasa anasema anshuduka Allah, angalia, illa qadhaita li bikitabillah, anakusudia mimi nataka unihukumu kwa kitabu cha Mungu, lakini tafsiri ingelikuwa isipokuwa, illa isipokuwa, qadhaita li, umenihukumu mimi bikitabillah, lakini anachokitaka na kuomba unihukumu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-akhar, akasema na mwingine aliyeongozana naye, wa huwa afqahu minhu, lakini huyu aliyeongozana naye yuko fasaha wa kuzungumza kuliko yule wa mwanzo eh? Akasema naam ya Rasulallahi, ndiyo tumekuja. Faqdhi bainana bikitabillahi, tuhukumu baina yetu kwa mujibu wa hukumu ya kitabu cha Allah. Wa adhan li, naomba uniruhusu mimi niwe wa mwanzo kusema, ndio maana yake eh? Wa adhan li, naomba uniruhusu mimi niwe wa mwanzo kusema kesi iliyotuleta. Faqal, Mtume akamwambia yule bwana, kul, sema. Qal, akasema inna beni, hakika ya mtoto wangu mimi, kana asifan ala hadha, alikuwa anafanya kazi kwa huyu bwana mwanangu mimi. Yule fasaha eh? Anasema mwanangu mimi kana asifan ala hadha, alikuwa mfanyakazi kwa bwana huyu, kwa kuwa anaingia ndani ya ile nyumba ya bwana huyu kazoeleka.
Inavyoelekea mama wa bosi hakujiweza, fazana bimraatihi, kwa hivyo mtoto wangu amezini na huyu mke wa bwana. Shafahamu eh? Wafanyakazi hawa wa majumbani, hivi juzi nimepata malalamiko ya mtoto wangu mmoja katika familia. Anasema alikuwa anafanya kazi, bosi wake akamlewesha maskini. Kwa kuwa alikuwa hampati kikawaida, siku hiyo kamletea soda, juisi nzuri kabisa. Juisi hii mwenye nyumba hayupo, anasema nilipokunywa nimekuja kujishtukia niko kitandani, nishavurugwa. Ushafahamu? Na kwa hakika ni ngumu ndani ya nyumba ya mtu kulea mtoto wa mtu ambaye hakufahamu. Na Mungu akikujaalia huna roho mbaya, ukileta chipsi wanakula pamoja na watoto wako, kikipikwa chakula inaliwa pamoja na watoto wako. Mtoto wakati mwingine, masha Allah, Mwenyezi Mungu amemkamilisha maumbile yake, eh? Unakuta mgomba kama ule wa pembekezoni pa mfereji, unauonaje mgomba ukiwa pembekezoni pa mfereji, eh? Ni hivyo bwana, umefahamu? Sasa mtoto huyu akatakiwa na mama bosi, eh? Mama bosi akafanya aliyoyafanya, kijana akaanguka. Sasa ndio anasema wa inni ukhbirtu, huko ninakotoka nimeambiwa hukumu ya kesi hii, ala anna ala bani arrajimu, kwamba mtoto wangu apigwe mawe. Nilivyoambiwa huko, eh? Ukhbirtu, nimeambiwa ya Rasulallah, anna ala bani, kwamba ni juu ya mtoto wangu arrajmu, apigwe mawe mpaka kufa. Watu walikuwa wengine haikuwafika hukumu bado, eh? Kwa hivyo tukaona tuje kwako. Faftadaitu minhu, nikatoa fidia kumkomboa mwanangu, bimiati shatin, nikamwambia huyu bosi, mwanangu naomba asipigwe mawe, nitakupa mbuzi 100 wa walidatin, na mjakazi, takupa mbuzi 100 na mtumwa mmoja, eh? Wa inni ukhbirtu anna ala bani arrajmu faftadaitu minhu bimiati shatin, nikataka mimi kumkomboa mwanangu kwa huyu bwana kwa kosa alilomfanyia kwa mkewe, nimpe mbuzi 100 wa walidatin, alafu nimpe na mtumwa. Fasaaltu ahla alilmi, tulikubaliana, lakini kabla ya kutekeleza nikaona hapana, fasalu ahla dhikri, nikawafata wanawazuoni kwenda kuuliza eti hili linakubalika? Fa akhbaruni, wanawazuoni wakanieleza ala anna, ndiyo ala anna bani jaldu miatin, wanawazuoni wakanambia mwanangu apigwe bakora 100 watagharibu amin, alafu ahamishwe katika eneo hili mwaka mmoja asiwepo. Wa anna ala mraati hadha, na kwamba mke wa huyu yeye arrajma, ndiyo apigwe mawe. Sasa kule mwanzo tuliambiwa vingine, alafu tumewauliza ahlul ilmi wametuambia vingine. Tumekuja katika ofisi ya mufti, umefahamu? Faqala Rasulullahi, Bwana Mtume alikuwa ndiyo mufti na ndiyo kadhi mkuu, eh? Akasema Bwana Mtume sallama, walladhi nafsi biyadihi, namuapia yule Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la aqdhiyanna bainakuma bikitabillah, nitawahukumu baina yenu kwa kitabu cha Allah. Alwalida, huyo mtumwa, walghanamu, na hao mbuzi 100, Raddun alaika, wanarudi kwako, eh? Sio hukumu yake hiyo. Wa alabnika, na huyu mtoto wako juu yake jaldu miatin, analazimikwa atandikwe bakora 100 kwa sababu alikuwa hajaoa, eh? Watagharibu am, huyu mama alikuwa anamharibia mwenziwe tu mazingira, umefahamu? Yeye kashaolewa huko, huyu mtoto alikuwa bado bikra maskini, kamshawishi shawishi mpaka kampoteza njia, umefahamu eh? Na wakati mwingine mtu anateleza kufikia kufanya hilo kwa kuogopea nitaishi vipi humu ndani, kama ukutekeleza hili nitamwambia babako umenitaka wewe. Umeona eh? Angalia ile kesi ya Nabii Allahi Yusuf. Lau si ule ushahidi uliokuja kutolewa na yule mtoto ambaye hakuwa amefikia kuzungumza, in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqa, ndiyo eh? Min duburi, ndiyo wa hiya min alkadhib, ndiyo ikana wanasema in kana kamisuhu qudda min duburin, sawa. Alafu
Kabla
kwa ufupi, ikiwa imechanwa mbele, ushahidi wa kwamba mama alikuwa anapapatua hataki, lakini ikiwa imechanwa nyuma, Yusufu alikuwa anakimbia anavutwa. Wewe si ndio jina lako Yusuf? Umefahamu eh? Ilivyoangaliwa kanzu ikaonekana hapana, hapa bwana
mchezo umepita.
akaambiwa mama, taka msamaha kwa Mungu bwana. Shafahamu eh? Ni hivyo wa akina mama ndani ya majumba, ukiwa na kijana mfanyakazi na kijana yenyewe akakaa mtanashati kidogo kama Shahrani hivi, unaweza ukaharibikiwa, umefahamu? Taib, wa ala ibnika jaldu miatin wa tagharibu amin, apigwe bakora 100 na ahamishwe. Waghdu ya Unaisu, Unaisu ni jina la mtu eh? Anaagizwa na Bwana Mtume Unais, toka asubuhi mapema kesho, ila mraati hadha, uende kwa mke wa huyu bwana. Fa ini itarafat, kama na yeye atakiri, farjumha, nenda ukampige mawe mpaka afe. Shafahamu? Kwa hivyo kutozana fidia, kuna watu wanafanyiana uchafu katika baadhi ya mitaa hii Zanzibar kwamba mtu kafumaniwa na mke wa mtu, alafu huyo mwenye mkewe akamwambia yule aliyemfanyia uchafu, bwana, hapa mimi sikubali, labda unilipe milioni 3. Sasa mtu anakubali kutoa milioni 3 na mume anakubali kutopewa milioni 3. Jamani, ajabu iliyoje hiyo! Yaani wewe uko tayari mke aliwe kwa sababu ya milioni 3, huyu mke hafai tena. Ushafahamu? Na hata kama mtakubaliana kulipana milioni 3, kesi ya zinaa iko pale pale na kesi yake hukumu haijatoka. Nyie mmepeana milioni 3 sawa. Wewe mume uliopokea milioni 3 unakula maharul baghi, mahari ya mzinzi unakula wewe.
Hawaachani mwalimu,
Ushafahamu eh? Hivyo haiwi.
hawaachani hao.
Kwanza Mungu atunusuru na atustiri. Hivi ukijua ndizi zako za pukusa kuna mtu anakuja kuchuma, huo mgomba unastahiki kuwa nao, si bora ung'oe ha? Na unajua kabisa kuna mtu fulani anakuja ndizi zangu za pukusa anachuma yeye. Wewe unamwagia maji, unautunza, unaupalilia palilia pale, anakuja anachuma tu. Bwana huyu ashakuwa fai. Kwa sababu gani? Alkhabithatu lilkhabithina. Ushamjua mwanamke afu umvumilie kwa sababu gani? Wamekwisha. Katafute mwingine, Mungu atakupa. Ukichukia maasi, Mungu atakupa anayestahiki.
Tushafahamu eh? Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thaibatin. Ukitaka mke mtu mzima utapata mke mzuri kabisa, lakini ukitafuta mke mtoto pia utampata mtoto wa kweli. Sio mtoto alishachezea Real Madrid alafu wewe unapewa changa la macho eh? Sema huyu ndo kwanza unasajili wewe. Ukenda nyumbani unakuta signature zake, kumbe Real kashachelezea, Bayern kashachezea, Arsenal kapita. Unamuuliza kumbe mchezaji wa zamani, akwambia mimi mzoefu sasa. Ai. Tumefahamiana eh? Hakuna makubaliano katika zinaa na kulipana. Mtume amehukumu kwa kitabu cha Allah kwamba mbuzi watabaki kwake mwenyewe, walida atabaki kwake mwenyewe, ipite hukumu ya Mwenyezi Mungu katika hii kesi. Tumefahamiana? Kwa sababu zinaa ni haki ya Mwenyezi Mungu, sio haki ya mtu. Kwa hivyo wewe huwezi ukasamehe wala huwezi ukasamehewa kama umeharibu katika shamba la watu. Huwezi kusamehewa wala huwezi kusamehe kwa sababu sio haki yako. Tumefahamiana? Aya, muttafaqun alayhi. Wa an Ubada ibn as-Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema khudhu wa anni, khudhu wa anni, chukueni hukumu kutoka kwangu. Mtume anasema chukueni hukumu kutoka kwangu. Anasema faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, Mwenyezi Mungu ameshajaalia kwa wale wanawake iliyothibiti zinaa yao kwamba sasa wameshapata njia ya kutoka katika ile hukumu ya kifungo. Tumesoma katika Suratun Nisa kwamba mwanamke ilikuwa akifanya uchafu, Suratun Nisa ndio, akifanya uchafu ushahidi ukapatikana, hukumu za mwanzo wa Uislamu itabidi afungiwe ndani mpaka afe. Lakini Mungu akaleta hukumu nyingine kwamba sasa wanawake watakaothibitika kuwa wamezini, ima kwa kukiri yeye mwenyewe au kwa kuonekana ushahidi wa ujauzito hali ya kuwa hajaolewa, hapa tayari anatuthibitishia kuwa yeye amezini, au akakutwa na mashahidi wanne wako katika hili tendo, sio wako katika nyumba baina ya mwanamume na mwanamke, hao hawaambiwi wamezini. Sawa. Tayib, kwa hivyo chukueni hukumu. Faqad jaala Allahu lahunna sabila, Mungu ameshajaalia njia kwa wazinifu. Albikru bilbikri, ikiwa waliozini mume na huyo mke wote hawajapata kuolewa au kuoa, jaldu miatin wa nafyu sana, hukumu yao ni kutandikwa mabakora 100 na kuhamishwa katika mji waliofanyia uchafu. Wathayibu bithayibi, na ikiwa waliofanya uchafu ni tayari walioa katika ndoa zilizo sahihi, hata kama aliacha, hukumu yake jaldu miatin warajmu, kwanza atandikwe bakora 100, zikimaliza bakora 100 alafu arujumiwe mawe mpaka afe. Tumefahamiana. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal ata rasulallahi rajulun, kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume, minal muslimina, huyo mtu ni katika Waislamu. Wa huwa fil masjidi, huyo Mtume wakati huu alikuwa yumo msikitini. Fanadahu, huyo mtu akamwita Bwana Mtume, ya Rasulallah. Faqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni zanaitu, mimi nimekuja kuthibitisha nimezini. Fa'aradha anhu, Mtume akampuuza, kwa maana hakumshughulikia Hakumshughulikia tena. Isitoshe, fatanaha tilqaa wajhihi, akakengeuka Bwana Mtume, ikawa akaepukana na kumwangalia usoni yule aliyekuja. Amekuja, ya Rasulallahi, mie nimezini. Mtume akumwangalia, akakengeuka upande wa pili, kwa sababu mtu akifanya uchafu akastiriwa na Mungu, basi aendelee kumuomba msamaha Mungu, sio atoke akajitangaze. Shafahamu eh? Si vizuri mtu kujitangaza kwa machafu kama ilivyokuwa siku hizi ndugu zetu, anaandika kabisa katika buku, alafu anakaa kijiweni asema shagonga pale, pale hamna kitu. Kama hamna kitu na wewe ulokwenda hamna kitu hivyo hivyo. Ushafahamu eh? Kwa sababu yule sio mkeo eti. Kwa hivyo ikiwa hana kitu na wewe huna kitu hivyo hivyo. Ikiwa yule unamwita malaya na wewe ndio namba moja, maana hajakuletea barua wala hajakutumia message, ni wewe uliomkuta ima sehemu ya kazi au sehemu nyingine, ukamwambia ninakuhitaji, sijiwezi, sioni, niokoe nisije nikagongwa na gari. Umefahamu eh? Unamaliza maneno matamu kama mkweli vile. Mfahamu. Basi fakala, akasema tena upande ule alioelekea Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni zanaitu, mara ya pili hiyo Fa'aradha anhu hatta thana dhalika alaihi arba'a marati, mpaka yule bwana alimrejelea neno lile Bwana Mtume mara nne, ikawa ni sawa sawa kama mtu aliyoonekana na watu wanne anazini, kajishuhudia mwenyewe mara nne. Falamma shahida ala nafsihi, huyu bwana alipotoa ushahidi dhidi ya nafsi yake, arbaa shahadatin, shahada nne, daahu Rasulullah, Mtume ndio akamwita, we kijana, hebu sogea. Faqala, akamuuliza, abika jununun, we una wazimu eh? Shafahamu eh? Abika jununun, we una wazimu? Kama angelithibitisha kweli sijitambui, Mtume ilikuwa basi, kwa sababu mtu akiwa mwandawazimu anatoka katika taklifu. Sawa. Abika jununun, umepitia mental? Qala la, asema hata kuijua sijui mie mental. Shafahamu. Faqala, akamuuliza tena, fahal ahsanta, uliwahi kuoa wewe? Qala naam, anasema niliwahi kuoa. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, idhhabu bihi farjumuhu, nendeni naye mkamrembee mawe mpaka afe. Nadhani ndio huyu baada ya kurembewa mawe yalivyofika katika mwili yanamiminika tu, akaamua akimbie. Mawe unafanya mchezo mbio. Na vijana wakasema, maadamu Mtume katwambia tukupige mawe mpaka uondoke duniani, huna utakapokimbilia. Wakamfata, wakamkamata, wakampiga mawe mpaka akenda zake akhira. Taarifa zilipokuja kwa Bwana Mtume, anasema pale alipoamua kukimbia mngelimuacha. Ushafahamu eh? Pengine alikuwa anatania huyu, hata hakuzini. Ushafahamu eh? Akitaka kujaribu ile sheria itachukua nafasi yake na mkondo wake. Sasa alipoyaona mawe yanashuka kweli, kajua kumbe sheria inachukuliwa mkondo, akaamua kukimbia. Msingemfuata. Ushafahamu eh? Sahi. Sasa hapa ndiyo pana ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Je, mtu akija kukiri kwamba yeye amezini mpaka akiri mara nne kama alivyoachiwa na Bwana Mtume, au hata akikiri mara moja inatosha? Sawa. Kuna madhehebu zinasema mpaka akiri mara nne kwa ushahidi wa hadithi hii, lakini kuna madhehebu ikiwemo ya Imamu Shafii hata akikiri mara moja kwa ushahidi wa hadithi gani? Hiyo ya nyuma, Idhhabu ila mraati hadha, nendeni kwa mke wa huyu bwana. Fa in itarafat, mukimuuliza akakiri, farjumuha. Hakuambia mukimuuliza akakiri mara. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal lamma ata Maiz ibn Malik ila nabii, alipokuja bibi Maiz kwa bwana Mtume sallama, qala lahu Akamwambia Mtume, akamwambia yule Maiz. Maiz ni jina la mwanamme Maiz. Akamwambia la'allaka qabalta, we unasema unazini, pengine hujajifahamu tu, ulibusu tu. Yani hataki ile akili kwamba yeye kafanya nini kazini, ushafahamu eh? La'allaka qabalta, yaweze qabalta eh? Inawezekana wewe ulibusu tu, na kama umebusu kule Mwenyezi Mungu katoa njia za msamaha wake, akimi salata tarafai nahar wa zulafa minal laili innal hasanati yudhhibna sayiati. Si ndio alivyotuelekeza Mungu eh? Huenda umebusu wewe, au kama hukubusu au ghamazta, labda ulipiga ukope ukakonyeza kidogo, ushaona eh? Pengine ulikonyeza tu wewe, wewe unasema umezini, inawezekana ulikonyeza. Au nadharta, pengine uliangalia tu ukajihisi, pengine unajua wakati mwingine ukiliwaza jambo mpaka linakutengenezea sura, sio eh? Unajihisi kama yule mwanamke ndio ushamuoa, ushakuwa kitandani naye, ndio unafanya lile jambo, kumbe mawazo tu. Umeshafahamu? Kala, akasema bwana Maiz, la ya Rasulallah, hapana, mie nimefanya hilo jambo. Rawahu al-Bukhari. Tumefahamiana hapo. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu khataba, Mtume Saidina Umar alisoma khutuba. Alisoma khutuba bwana Mtume Saidina Umar radhiyallahu anhu annahu khataba, alikhutubu faqala inna Allaha ba'atha Muhammadan bilhaqi. Kwanza nataka niwaambie wenzangu kwamba Mwenyezi Mungu kampeleka Muhammad akibeba uhaki na ukweli na uadilifu. Amekuja na dini ya haki eh? Na huu ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwezi wa kila mmoja wetu kujadidi mapenzi yake na mahaba yake kwa Bwana Mtume. Mtume alikuwa na sifa nyingi. Mtume alikuwa na haya, haya iliyomwezesha kuyaepuka maasi eh? Mtume alikuwa mwaminifu, hata makafiri wa Maka wakawa wanaweka amana zao. Mtume alikuwa mwadilifu. Mtume alikuwa mtu wa level ya juu kabisa ambaye tumetakiwa sisi tumuige eh? Lakini hatuwezi kuwa na haya, hatuwezi kuwa waaminifu, hatuwezi kumuiga Bwana Mtume kama hatutakuwa na nini? Na imani. Mtume anatuambia al-imanu wal-hayau qurina jamia, imani na haya vyote vimewekwa mahala pamoja. Sawa, idha fuqida au idha faqada au idha dhahaba ahaduhuma dhahaba al-akhar, kikiondoka kimoja, ikiwa mtu hana imani hawezi kuwa na haya. Ndio unaweza ukamsikia mtu anachukua mke wa mtu, unaweza ukamsikia mtu amemuharibu mtoto wa mtu, unaweza ukamsikia mtu ameiba mapesa mabilioni yalikuwa yanatakiwa angalau labda yakanunue dawa, wale wanyonge na wao wapate panado, yeye anayachukua peke yake. Kwa sababu gani? Hana haya. Na kwa kuwa hakuwa na haya, hana nini? Imani. Huyu hata umbadilike umpeleke mahala popote, ataiba tu, kwa sababu hana imani. Na Mtume anatuambia al-iman al-hayau shu'batun min al-imani, eh? Haya ni tawi linalozaliwa na nini?
Na haya, kama mtu hana imani, yani ile haya ni tawi linalozaliwa na imani. Kama mtu hana imani hawezi kuwa na nini? Ndio hii mazingira unayoyaona, zinaa imetawanyika katika nchi yetu. Hatuna imani, hatuna haya tena. Watu wote, mtu anajua kabisa ikifika jua limezama, kuna gari inakuja ya tinted hapo, inakuja na mtoto wa kike tena wa mtaani, anafanya uchafu hapo, kwa sababu hakuna imani tena. Lakini huu ni mwezi wa kujadidi imani zetu, ni mwezi aliyozaliwa kiongozi wetu. Watu wenye viongozi wao hukosa hata kwenda kazini kwa ajili ya kuadhimisha siku ya viongozi wao, si ndio inavyotokea duniani huko, au sio? Ehe, basi na wewe siku aliyozaliwa Bwana Mtume iadhimishe kwa kumpenda Bwana Mtume, kwa kumswalia Bwana Mtume, kwa kuazimia kufuata aliyoishi nayo Bwana Mtume sallallahu.
Allahumma salli wa sallim
Na sisi kwa kuwa tunasoma maneno yake haya, basi Mwenyezi Mungu atujalie tumpende Bwana Mtume. Wa anzala alaihi alkitaba, Mwenyezi Mungu akamteremshia Nabii Muhammad kitabu. Fakana fima anzala, ikawa katika aya alizoziteremsha Allah tabaraka wa taala, aya tarajmi. Katika Qur'ani ilikuwepo aya hasa inayoelekeza watu waliozini ambao ni muhsan wapigwe mawe. Qaraanaha, sie tuliisoma aya hiyo, wa waainaha, tulihifadhi aya hiyo, wa aqalnaha, tuliizingatia aya hiyo. Farajama Rasulullahi, Mtume mwenyewe amewarembea mawe watu, kwa maana ametoa amri hiyo. Warajamna baadahu, na sisi tukafanya vile alivyofanya Mtume baada ya kuondoka Bwana Mtume. Tuko pamoja? Nimesimama hapa katika mimbari, anasema Saidna Omar, fa akhsha, mimi ninaogopea, intala binnasi zamanun, ikiwa zitapita zama nyingi kwa watu kama huku tuliko sisi leo, an yakula qailun, inawezekana huko akatokea mwandazimu mmoja akaja akasema, sikilizeni, ma najidu rajma fi kitabillah, kama imekuja kweli aya ya kupigwa mawe mzinzi, mboni katika kitabu hatuioni? Anaweza akaja akatokea mtu huko siku za usoni akaja akasema hivi. Tumefahamiana? Fayadhillu bitarki faridhatin anzalaha Allah. Kwa hivyo inawezekana atakaye kuja kusema hivyo ndiyo jamii inamuona yeye ndo msomi, maana akisema mboni katika kitabu cha Mungu hakuna, maana yake atakuwa anaonekana msomi, sio? Kwa hivyo watu wataamua kumfata huyo, sio? Fayadhillu, watapotea, watapotea, anasema Saidna Omar. Kumbe kutokuifuata aya ya Mwenyezi Mungu, watu wakaiacha, wakaamua kuishi wanavyotaka wao au na hukumu zao, watu hao kad dhallu, wamepotea. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yaqbidhuhu minan nas innama yaqbidhuhu biqabdhi al-ulama hatta idha lam yabqa minhum alimun, wanawazuoni wakisha ittakhadha nnasu ruasan juhala, watu watawachagua wengine wawaweke katika nafasi, lakini wanaopewa nafasi za ukadhi, wanaopewa nafasi za uimamu ni wajinga. Fasuilu, na kwa kuwa wameshakaa nafasi hizo lazima waulizwe. Faaftau, watatoa fatwa. Fadhallu wa adhallu, wao wenyewe watapotea kwa kutoa fatwa sizo, na watawapoteza wengine kwa fatwa zao mbovu. Siku hizi kama alivyokuwa anasema marhum Sheikh Habibu rahmatullahi alayhi rahmatan wasia, hakuna fatwa siku hizi. Siku hizi kuna nini? Fyatua. Watu wanafyatua tu, wanalolitaka anafyatua tu. Shafahamu? Kiwasikia watu wanaponda maulidi, wanakitukana kitabu cha maulidi, wanasema kuna ukafiri mtupu. We unazungumza haya, una dalili ya kiilmu? We uoni hapa pamekuja anaambiwa Bwana Mtume, ya mahiya dhunubi, ewe mfutaji wa madhambi. Sasa hiyo ndio dhambi. Ehe, Mfutaji wa madhambi ni Mwenyezi Mungu. Hujajua lugha ya watu. Hii ni isnadi tu, inaitwa majazu na aqliyun. Ushafahamu? Yani Bwana Mtume ndiyo sababu ya kufutiwa madhambi wewe. Na hili limezungumzwa katika Qur'ani mara nyingi tu, kuitoa jambo kulitegemezea kwa asiye kuwa Allah. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si anasema Allahu huwa razzaqu. Kuna mwingine anayeruzuku zaidi ya Allah? Hakuna, eh? Lakini katika suala la mirathi, wa idha hadhara alqismata ulu alqurba farzukuhum. Kwa hivyo hapa imekuja wanaotoa riziki akina nani? Umefahamu? Hii ni majazi katika Qur'ani imejaa tele. Fa adallahum Samiriyu. Ushafahamu? Samiriyu ana uwezo wa kumpoteza mtu. Mungu kamwambia Bwana Mtume, innaka la tahdi. Awe Samiriyu ana uwezo wa kumpoteza mtu? Yeye ni sababu ya watu kupotea. Yako mengi katika Qur'ani hayo. Kwa hivyo wala takifu bima laisa laka bihi ilmun, usizungumze usilolijua. Lakini sie tumejua kuna watu wengine wanaamua kujidai kutukana ile baraza nje, wakasema wakatafuta mahala wasipopajua, alafu wakajidai kutukana ili watokee wanawazuoni wawatafsirie waweze kujua. Umefahamu? Wako hao tushawajua siku hizi. Na wengine kama alivyowasema Mwenyezi Mungu wanapinga kitu kama wale Mayahudi, minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa. Ukimuuliza kwani wewe unasema hichi hakifai kwa sababu gani? Hakikuwepo eti wakati wa Mtume. Kutokuwepo wakati wa Mtume ndio maana ya kuwa hakikufaa? Sio maana yake hiyo. Ukiulizwa wewe hivi maulidi nini, lazima utuambie. Kama hujui muulize anayesoma maulidi, atakwambia taarifu ya maulidi nini. Taarifu ya maulidi ni sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakusanyika kusoma sira ya Bwana Mtume, watu wanakusanyika wakasoma Qur'ani, watu wanakusanyika wakapeana mawaidha, watu wanakusanyika wakapeana sadaka. Hivi havikuwepo wakati wa Mtume? Ngoja tumalize hapa. Unajua tukiingia huko, Omari anasema hivyo, wa inna rajma haqqun. Kwa hivyo ifahamike kupigwa mawe aliyezini muhsan ni haki fi kitabillahi taala. Hii imethibiti katika kitabu cha Allah ala manzana, kwa aliyezini idha ahsana minar rijali wan nisai, atakapokuwa na sifa hiyo ya ihsan, awe mwanamme awe mwanamke, Idha qamatil bayinatu, utakaposimama ushahidi wa watu wanne, au kana alhabalu, au kama mimba ipo mwanamke akakutwa na mimba, awil i'tiraf, au mtu akakiri yeye mwenyewe kwamba amezini. Aya ilikuwa inasomeka hivi: ashaykhu washaykhatu idha zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Aya ilikuwa inasomwa hivyo, imefutwa tilawa, imebakishwa hukumu. Sawa, ziko aya zimefutwa hukumu, imebakishwa nini? Tilawa. Zinasomwa bado, lakini hukumu yake haifanyi kazi. Inshallah, nadhani wakati utakuwa umekwenda sana, basi niwaombe tusimame hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe hidaya, atuthibitishe katika twaa, atuthibitishe katika haki, atujaalie sisi kuwa wapenzi wa Bwana Mtume, tukutane naye Bwana Mtume toka tungali duniani, lakini vile vile tukakutane naye Bwana Mtume peponi. Ya arhamar rahimina irhamna birahmatika alwasi'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Tuna dua sasa.
Naam. Shazima mwalimu.
Na maelezo mawili au matatu. Jambo langu la kwanza nasema namshukuru sana Mwenyezi